Beni.
Mimi sipo tayari.
Beni basi na wewe.
Samahani. Mama, mimi sipo tayari. Nielewe basi. Nakuomba. Tafadhali nakuomba. Mimi sitaki bana, mimi sitaki.
Nisikie basi. Beni.
Mimi sitaki.
Beni sikia.
Hapana. Nisikie kwa makini. Kwanza sijala. Afu naweza kuwa kweli. Sitakufa.
Kuhusu kula. Kuhusu kula mimi chakula nakuletea. Sawa.
Okay, basi sawa. Kaleta chakula.
Sio usifanye. Hapo ndio tunaendelea kula.
Ndio basi. Kaleta chakula kwanza.
Hapana, kwanza.
Siwezi.
Beni basi naomba nielewe. Acha kuna nikatalia na mimi nina moyo wa binadamu, sio wa kinyama. Mbona unielewe?
Okay, mimi nipo tayari. Ila kwanza ni chakula kwanza nipike.
Wow. Chakula utakula Beni.
Ya siku moja tu.
Aya, amka. Haina shida.
Niache kwanza, niache.
Amka basi.
Sasa mimi nifuatie chakula nile. Then tutafanya tunachokitaka.
Wow, usijali kuhusu chakula.
Tajiri. Naam. Salama shikamoo. Ndio.
Nimepata likizo fupi. Nilitaka nije hapo nyumbani.
Ndio.
Sijui nikuletee zawadi gani?
Ina maana unakuja ndani ya wiki hii?
Mimi tajiri zawadi yote ambayo unatuma inanifaa, unaweza kuniletea hiyo hiyo. Kwani unakuja na ndege au unakuja na basi?
Haya, baadaye. Natumia usafiri wa basi.
Usafiri wa basi eh? Basi nitakusubiri hapo stendi.
Okay, hamna shida.
Haya tajiri yangu.
Hodi hapa.
Karibu shemu.
Ah, asante. Vipi upo?
Nipo karibu.
Naona umetulia.
Kaka dada yangu.
Okay, asante. Heza hapa.
Ni nzuri za huko utokako.
Ah, uko kwema kabisa.
Unasubiri nini?
Ah. Ni wanyime nini zaidi ya jua hili?
Jua ni kote tu.
Vipi, ushawasiliana na bosi?
Ndiyo nishawasiliana.
Ehe, anasemaje? Maana ameniambia kwamba yuko njiani.
Ndio na hapa mimi nimemsubiria.
Okay. Sasa yeye amekwambia labda atafika muda gani?
Ataniambia muda ila anafika.
Lakini kulingana na kwamba usafiri wa kule unakuwa ni adimu. Ah, unajua shemeji, samahani. Kuna jambo huwa linanitatiza lakini natamani kukuambia, lakini muda unakuwa nakosa. Unajua mambo ya kazi na bosi wetu jinsi alivyo.
Jambo.
Yeah. Jinsi ninavyokuona hivi na alama hivi kama umekuwa kwa shemeji.
Mimi sijua kitu chochote.
Ah, samahani shemeji. Subiri kwanza. Nimekuambia kwamba haya ni masuala muhimu, unaelewa? Na ni masuala ya kiofisi. Unajua wewe unapokuwa hapa kule ofisini kuna sisi, umeona? Na bosi anapokuwa anakuja hapa hawezi kukupa siri zote za ofisini. Umeona? Sijui kama umenielewa hapo. Ukiona mimi nimekuja hapa na bosi hayupo, ujue kuna mambo ambayo natakiwa nikueleze ambayo yako katika ofisi yetu. Kule aliposafiri bosi, kumbuka kuna watu ambao wanakuja kumpokea. Unajua ni wakina nani? Kuna wanawake wengine kule. Kama hujui sasa nakuibia siri. Mimi nakupasha wewe, endelea kukaa hivyo hivyo utajijua. Mume wako ana watu huko nje. Sasa shemeji, sikia nikwambie. Ah,
Sogea shembo na nisogelea. Unanibana bana.
tulia huko bana shemeji. Sikia nikwambie. Kwa muda mrefu shemeji, labda nikwambie kitu kimoja. Nikuweka katika uhalisia. Umeona? Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa wewe kujiongeza. Sio mpaka uambiwe. Umeona? Niangalie basi shemeji. Mimi ni mfanyakazi wa mume wako. Na pale nimepewa manager kwa sababu mimi nina akili nyingi kuzidi hata watu wote ambao wako kule. Umeona? Kwa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka niache kwanza kwa ile kazi. Nataka nitoe kabisa, nijitoe. Kwa sababu mimi kuna mfanyakazi mmoja hivi Muhindi ameshanipa kazi. Nataka nifanye kazi kule. Sasa nikienda kule nadhani nitakuwa napata hela nyingi kumzidi hata mume wako. Umeona? Kwa nakuomba kitu kimoja. Nitakapoenda kule naomba uwe nyuma yangu.
Kwa nadhani wewe shem, mimi nashawishika kwa hela.
Labda hujanielewa. Issue sio hela. Unajua mtu anapokuja na moyo wake hapa mwenye mapenzi ya kweli. Mimi kusema kweli na mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mimi shemeji, mimi kiufupi yani, mimi nakuhitaji.
Shemeji. Hapa ndipo nyumbani kwangu sinapoishi. Na Potea hapa ndipo kwa Beni.
Sawa, haina shida.
Karibu.
Wow.
Umependa hujapenda?
Chumba kizuri. Nimependa. Kawaida.
Kabisa. Vizuri. Vizuri. Najivunia kuwa na wewe.
Kweli.
Serious.
Haina shida, usiwaze. Mimi mali yako tu.
Kweli.
Yeah.
Ah, wachukua.
Asante.
Mwenyewe kula bwana.
Haina shida, nitakula tu. Za siku nyingi.
Kabla mshuje Mungu kwa vizuri.
Jamani, safari ndefu kweli.
Kweli sahihi, sawa ndio sana. Alafu zingatia muda tuonana. Mzee yupo vipi?
Nimezungumza nao tu kupitia simu.
Na vipi, labda umejaribu kuzungumza kuhusu ile wazo la kuenda kushika chumba?
Usiwaze, yaani wako vizuri, yaani hawana wasiwasi yoyote.
Umelipokea?
Yeah.
Ah, Mwenyezi Mungu sana. Vizuri eh?
Kwa kweli kwa upande wangu nilipiga magoti nikamshukuru Mungu baby.
Chakula
Kabisa.
kabisa.
Unadhani uongo? Mpenzi. Nina surprise yako mpenzi wangu.
Surprise gani?
Utaipokea.
Bana, nipo tayari kupokea chochote kile kutoka kwako, maana moyo wangu ni wako, yako ni yangu na yangu ni yako.
Umuhimu.
Au nimekosea mpenzi?
Hilo sawa, haina shida.
Ndio.
Sasa baby, natamani ndani ya wiki hii
Ndio.
tutoke out.
Tena.
Yeah, tena nje ya mkoa huu.
Kweli?
Yeah.
Wow.
Na ukiwa na mimi labda nikwambie kitu kimoja. Huyu aliyeenda kule kutafuta wanawake wengine,
Ishia hapo. Mume wangu hajaenda kutafuta wanawake bali ameenda kazini. Yaani kule ameenda kikazi zaidi, sawa? Kwa naomba usinichanganye kichwa.
kwa ina maana uniamini.
Kama umekuja kwa ajili ya hilo baba, njia hiyo hapo. Kilichokuleta ndicho kikurudisha.
Unajua shemeji, kuna msemo mmoja unasema kwamba mkataa pema.
Acha pabaya panihusu, lakini sikupendi.
Sasa shemeji, ukianza kunifikiria hivyo utapoteza
Hivi sijui binadamu mkoje jamani. Yaani limekutoa huku na kuja nkecheke. Shemu, ati sijui nini. Inanihusu. Hata kama mume wangu amekuajiri, hainihusu.
shemeji, utakuja.
Anakupa ajira ili na ujitafutie, ujinufaishe. Lakini sio kuja nasema eti sijui Mchina, sijui mzungu, hata akakupa mzungu. Sawa, mume wangu si ni mweusi?
Labda nikwambie kitu kimoja shemeji, labda hujanielewa.
Ehe.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Ipo siku hii nafasi utakuja kuitafuta ikakosa. Umeona? Watu wapo wengi huko wananihitaji. Shemeji, napendwa. Unapendwa shemeji.
Sasa kama unapenda kilichokuleta kwangu ni kipi? Naomba uondoke. Kama ni hicho ambacho kimekuleta. Yaani uso ulivyompalala kama andazi la juzi eti shemi, yani napendwa. Sasa kama unapenda ukakupende, lakini sio mimi baba. Yaani hapa umenoa. Muone. Kama ni gundu baba limekugana na ulioge na sabuni ya Omo.
Shemeji bwana. Ah, mimi nitaondoka kuondoka sawa. Lakini nimegundua kwamba wewe uko serious, unaona? Wewe ni romantic kwa sababu nilikuwa nakutest kitu kidogo tu lakini kweli bosi ana mwanamke kwa kweli.
Nenda huko. Kwani ulidhani kwani nitakukubalia?
Shem. Ah, na mimi ndo maana nilikuwa nakutania.
Unanitania mimi bibi yako?
Usijali shemeji.
Toka hapa nenda.
Yamekuwahi.
Iye.
Basi mwandalie msosi shemeji. Eti anakuja saa 12 juu ya raha.
Nenda. Tole makelele hapa.
Ah, usijali shemeji. Mbona yamekuwa tena?
Nenda baba, nenda nenda nenda.
Kuna kasoro labda hela yote ni kuachia.
Labda kama unataka kuniomba hela.
Ah.
Uondoke baba.
Sawa shemeji, mimi naondoka.
Nenda basi.
Okay, lakini sio ukanichukulia vibaya.
Ondoka bana, wewe maua pia kakuta hapa. Watu wengine bwana.